Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Biden aanza safari yake ya kwanza nchi za kigeni tangu achukue madaraka, akielekea kwenye mkutano wa G7 hapa Uingereza. Vita ya siri baina ya majeshi ya Marekani na Iran, ila uwanja wa vita upo Iraq, huku raia wakila joto ya jiwe zaidi. Mpishi mkuu asiyeweza kula, unawezaje kupika ikiwa huwezi hata kuonja chakula chako mwenyewe? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mkutano wa G7 unatarajiwa kuanza Ijumaa hii hapa nchini Uingereza na viongozi wa dunia wakiwemo Rais wa Marekani Joe Biden na Kansela wa Ujerumani Angela Merkel watashiriki katika mkutano wa uso kwa uso. G7 ni shirika lililoundwa na nchi wanachama saba ikiwemo Canada, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan, Uingereza na Marekani. Kwa Rais wa Marekani Joe Biden, hii ni safari yake ya kwanza ya nje tangu aingie madarakani. Ameondoka Washington akiambatana na mke wake Jill na wanatarajia kuwasili mjini Cornwall, kusini magharibi mwa England usiku wa leo, ambapo mkutano huu unatarajiwa kufanyika. Anatarajia kuzungumzia janga la korona na mabadiliko ya hali ya hewa. Baada ya hapo atasafiri kuelekea mjini Brussels kwa ajili ya mkutano na majeshi ya Umoja wa Nchi za Kujihami za Ulaya NATO na viongozi wa bara la Ulaya kabla ya kukutana na Rais Vladimir Putin wa Urusi nchini Uswisi. Lakini baadhi wamehoji kama ni sawa kwa Marekani kuongoza masuala ya kidemokrasia baada ya matatizo ya ndani ya nchi yao. Mshauri wa masuala ya usalama wa Marekani alihojiwa na BBC.
Actions are going to speak a lot louder than words.
Vitendo siku zote vinazungumza zaidi ya maneno.
Just merely giving reassurances isn't going to be enough. What is going to be enough is showing the world that the United States still has what it takes to rally the world's democracies to solve the great problems of our time.
Kuwahakikishia watu tu haitoshi. Kitakachotosha ni kuonesha dunia kuwa Marekani bado ina uwezo wa kuongoza masuala ya demokrasia ya dunia na kutatua migogoro mingi ya sasa.
So when we show up in Cornwall, we will be there to help lead the G7 in ending the pandemic.
Kwa hiyo kitendo cha kuonekana mjini Cornwall ni kwa ajili ya kusaidia G7 kumaliza janga la korona.
We will be there with incredible domestic growth to help power a global economic recovery.
Tutakuwepo tukiwa na ukuaji mkubwa wa ndani ili kusaidia kufufua uchumi wa ulimwengu mzima. Tutatoka kwenye mkutano kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa uliotayarishwa na Rais Biden akimpa mamlaka Waziri Mkuu Boris Johnson kwa ajili ya mkutano wa mabadiliko ya hali ya hewa unaotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu, huku Marekani ikisaidia kupambana na matatizo ya hali ya hewa.
We will be coming out of a Climate Leaders Summit that President Biden hosted, handing off the baton to Prime Minister Johnson for the Glasgow Climate Summit later this year, with the United States helping to galvanize a global response to the climate crisis. When you put all that together, I think we will be showing through our deeds that the United States is capable right now, today, of actually delivering bold and decisive action to help solve problems.
Ukichanganya mambo yote, nadhani tunakuwa tunaonesha kwa matendo Marekani inaweza kwa sasa leo kufanya maamuzi makubwa ili kutatua matatizo yanayowakabili watu sehemu mbalimbali duniani.
That afflict people everywhere around the world.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wabunge wa upinzani Namibia wameishambulia serikali kwa makubaliano ya hivi karibuni na Ujerumani. Namibia ilikuwa koloni la Ujerumani. Makubaliano hayo ni pamoja na Berlin kukiri kufanya mauaji ya kimbari dhidi ya makabila ya Herero na Nama na kuahidi kulipa dola bilioni 1.3 za Kimarekani kwa ajili ya ustawi wao. Lakini wabunge wa upinzani wanasema kulikuwa hakuna fursa ya kuelezea mtikisiko wa kiuchumi uliosababishwa na mauaji hayo na kwa watu wa Herero na Nama watakataa swala hilo. BBC imeambiwa kuwa Prince Harry na mkewe Meghan hawakuomba ushauri wa Malkia Elizabeth kuhusu kutumia jina lake la utotoni Lilibet walilompa mtoto wao aliyezaliwa hivi karibuni. Chanzo kutoka kasri ya Buckingham kimesema Malkia hakuulizwa kuhusu suala hilo, wakati wengine wanadai Prince Harry alitamka jambo hilo alipozungumza na simu. Lilibet lilikuwa jina la utani la Malkia alilopewa na babu yake na hutumiwa na ndugu zake wa karibu. Benki ya Dunia imetoa wito kwa serikali zote kupiga chapuo uwezekano wa vijana kupata ajira na kufanya mafunzo ya kuwasaidia kurejea hali zao baada ya mlipuko wa COVID-19. Benki hiyo imesema vijana walio chini ya umri wa miaka 25 wameathirika zaidi na ugonjwa huo. Wengi ratiba zao za elimu zimetikisika, huku wanaofanya kazi wakitarajiwa zaidi kuajiriwa kwenye maeneo yaliyoathirika sana kama vile viwanda na utalii.
Majeshi ya Marekani na ya nchi za Magharibi yanakabiliwa na kitisho kipya nchini Iraq. Vituo vya ndege za kijeshi vya Marekani vimeshambuliwa mara mbili na ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa na Iran zilizopakiwa mabomu. Makamanda wa kijeshi wanasema ndege hizo zinabadilisha mchezo ukitilia maanani kitisho. Iran inakanusha kuhusika, lakini mawakala wao nchini Iraq, wanamgambo wa Shia, wamekuwa wakizidi kupata nguvu. Kile ambacho kwa kweli ni vita ya siri inafanyika baina ya Marekani na Iran, na Iraq ndio uwanja wa vita na wananchi wa Iraq ndio wanaoathirika, kama anavyotuarifu Chama Omar Matata.
Wanajeshi wa Marekani wamezoea kuwa Iraq wakiwa bado wamekaa chonjo, wapo hapa na huenda Syria. Utafikiri hakuna mpaka baina ya Iraq na Syria. Walikuja kulisaidia kundi la IS. Kazi hiyo tayari karibu imemalizika, lakini vita nyingine inapiganwa hapa, hasa zaidi kwa siri.
We're not the only people operating in this part of the world.
Wanajeshi wa kikosi cha kipekee cha jeshi la Marekani cha Louisiana National Guard wamekuwa wakifanya shughuli zao hapa kaskazini mashariki mwa Syria katika muda tokea Joe Biden amekuwa rais. Vituo vya ndege za kijeshi vya Marekani vimelengwa mara mbili miezi ya hivi karibuni na ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa Iran. Hii ni baada ya shambulio lililofanywa na ndege isiyo na rubani ambayo iliangamiza bohari ya CIA Erbil. Na Baghdad, mawakala wa Iran wameenea kwa wingi haraka. Hapa wanaziba eneo la jiji la mabalozi Green Zone baada ya kiongozi wao mmojawapo kukamatwa. Ndani, Marekani imebakia kimya, badala yake imelenga zaidi mazungumzo yake ya kinuklia na inahofia kuwachochea wale wenye misimamo mikali katika uchaguzi wa Iran. Marekani bado haijachukua hatua ya kijeshi. Zaidi ya ngome hii, kampeni ya kigaidi imeanza. Vijana wa Iraq waliandamana kupinga, miongoni mwa mambo mengine, uingiliaji kati wa nchi za nje nchini mwao, na wengi wameuawa. Vijana takriban 700 wameuawa. Waliwalaumu wanamgambo wanaoiunga mkono Iran na wanaimba, nani aliyeniua mimi? Ali Khadhim Mohammed anataka kujua nani aliyemuua kwa bunduki ndugu yake Amjad.
أمجد
Amjad alikuwa mmojawapo wa viongozi wanaopinga maandamano dhidi ya serikali.
التظاهرات ضد الحكومة.
Alikuwa na ushawishi mkubwa.
أمجد كلمته مؤثرة في الجميع، فكان خطر عليه، والخطر يجب أن يتخلص منه، فكانت الطريقة هي اختيار.
Amjad alikuwa ni kitisho kwao na suluhisho lilikuwa ni kumuua. Amjad, kile kilichomuua ni imani yake.
أمجد
Hakumchukia mtu na wala hakumtilia shaka mtu yoyote yule, hata maadui zake.
قتلته السنية مالته، اللي قتله أنه لم يعرف الحق ولم أشتاق له.
Alisema hakuhisi kamwe kutishwa. Namkumbuka sana, nasikitika.
آسف.
Kote Mashariki ya Kati, Iran na Marekani zinaendelea kushindana, lakini waathiriwa katika vita hivi vya siri sio wa Marekani wala sio wa Irani. Kwa mara nyingine tena waathiriwa ni wananchi wa Iraq. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Baada ya madai kuibuka yanayoonyesha kuwa mabilionea wa Marekani wanalipa kiwango cha chini cha kodi, maswali yamezuka ikiwa ni haki kwa mabilionea hawa kulipa kodi ya kiwango cha chini mno ikilinganishwa na idadi kubwa ya wafanyakazi wa kawaida Marekani. Hii ni baada ya tovuti ya habari ya ProPublica kufichua takwimu za ulipaji kodi zilizodhihirisha kuwa watu 25 matajiri zaidi Marekani wanalipa kodi ya kiwango cha chini sana na wakati mwingine hawalipi kodi kabisa. Mfano, kulingana na ProPublica, mmiliki wa Amazon Jeff Bezos alilipa kodi ya chini ya 1% ya utajiri wake kati ya miaka 2014 na 2018. Katika kipindi hicho utajiri wake uliongezeka kwa dola bilioni 100.
Katika kipindi hicho hicho, utajiri wa mmiliki wa Tesla Elon Musk ilikuwa kwa karibu bilioni 14, lakini inaripotiwa alilipa 3% tu ya kodi na mwaka 2018 hakulipa kodi yoyote. Tovuti hiyo pia inasema mjasiriamali Warren Buffett alilipa 0.1% tu ya kodi ya utajiri wake katika miaka hiyo minne, na utajiri wake ulikuwa kwa bilioni 24 za Marekani. Na bilionea Michael Bloomberg ambaye aligombea urais mwaka uliopita naye alilipa 1% tu ya utajiri wake. BBC haijaweza kuthibitisha madai hayo. ProPublica imesema mabilionea hawa hawajavunja sheria zozote, lakini wametumia mbinu na mifumo kukwepa kulipa kodi ambazo mtu wa kawaida hawezi kunufaika nazo. Hata hivyo, tovuti hiyo ya kutoa taarifa za habari sasa inachunguzwa ili kubaini ni vipi walipata data hizo za siri, kama anavyoelezea msemaji wa ikulu ya White House.
So obviously we take it very seriously.
Bila shaka tunalichukulia kwa uzito mkubwa.
I'm not going to comment on specific unauthorized disclosures of confidential government information.
Sitatoa maoni juu ya ufichuzi huu wa taarifa za siri za serikali uliofanywa bila ruhusa. Ninaweza kusema kwa ujumla kwamba tunafahamu kunahitajika kufanywa marekebisho ili kuhakikisha kuwa mashirika na matajiri ambao wana kipato cha juu wanalipa kodi zaidi inavyostahiki.
I can tell you that broadly speaking, we know that there is more to be done to ensure that corporations, individuals who are at the highest income are paying more of their fair share.
Na sasa ili kuzungumzia suala hili kwa kina, naungana na mtaalamu wa uchumi John Mashaka akiwa Charlotte, North Carolina. Karibu sana Mashaka. Taarifa hizi za matajiri wa Marekani kulipa kodi ya kiasi cha chini kimewashangaza watu.
Asante Zuhura, hili ni swala ambalo alishtui wengi, na tunavyofahamu katika nchi zilizoendelea swala la kodi ni swala ambalo linachukuliwa kwa uzito mkubwa, hasa kwa raia wa kawaida. Lakini kwa miaka mingi sana, niseme tangu miaka ya 20 mwanzoni mwa karne, kutokana na sheria zilizopo, matajiri wengi na mashirika makubwa wamekuwa wakikwepa kodi. Sio kwamba wanavunja sheria, lakini wanatumia mianya ambayo ipo kwenye mifumo kuweza kukwepa hizi kodi kisheria zaidi. Na
Lakini John, kama hizo sheria zipo, kwa nini watu wenye matajiri wanaweza kutumia na mtu wa kawaida hawezi kutumia? Kwani zimetengwa kabisa kwamba tajiri ndo anaweza kutumia sheria hii, au ni ufahamu tu, watu wa kawaida hawajui kwamba zipo?
unafahamu siku zote hauwezi kushindana na mtu mwenye fedha. Hawa watu wataalamu wa kisheria wazuri sana kwenye masuala ya kodi. Kwa hiyo mfumo unawaruhusu raia wa kawaida, kipato chake ni kidogo, kinafahamika. Niseme kwa mfano, kampuni kubwa inaweza kwenda katika visiwa ambavyo havilipi kodi kule, wakaanzisha kampuni wakatengeneza faida kubwa, lakini mwisho wa mwaka ile faida isirudi Marekani kama kodi, ikabaki kule kule. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio wanavyovichezea ambavyo raia wa kawaida hawezi kuzifikia.
Tukizungumzia Rais Biden, yeye amezungumzia zaidi wasiwasi wake wa hii tovuti imewezaje kufichua, lakini haizungumzii tatizo lililopo. Japokuwa alishaonyesha nia kwamba ana mpango wa kufanya matajiri na mashirika makubwa kulipa kodi ya juu zaidi. Sasa mbona hapo kidogo kama kuna mchanganyiko?
Hili tatizo haliwezi kusuluhishwa kirahisi hivyo, kwa maana kwamba katika vyombo vingi vinavyotunga sheria au wanasiasa wengi, utakuta nyuma yao kuna mashirika makubwa au matajiri wanaowadhamini kupata hivyo nafasi walizonazo kisiasa. Kwa hiyo mswada kama huo ukipelekwa bungeni au kwenye Senate, nafikiri nafasi yake ya kushinda, ya kupita itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo itakuwa tu ni mazungumzo kuonyesha kwamba anajali, anataka mabadiliko yawepo, lakini kiuhalisia sidhani kama hiyo itaweza kutokea hapa karibuni, ukizingatia kwamba hili tatizo limeanza miaka ya 20 huko.
Tukizungumzia mifumo ya ushuru na ukusanyaji kodi duniani ambayo ipo bila shaka, ambayo inawapendelea watu wenye kipato cha chini, ipo kweli mifumo? Kuna nchi yote na mfumo kama huo?
Hakuna taifa ambalo itawapendelea matajiri au mashirika makubwa walipe kodi kidogo na maskini walipe kodi kubwa. Ni kwamba kuna kwa lugha ya kitaalamu wanaita incentives ambazo zinatolewa kwa yale mashirika na kwa watu wawekeze zaidi, lakini kwao wanaiona kama ni faida wanayoweza kuitumia ili kuweza kukwepa kodi.
Shukran sana. Ni mtaalamu wetu huyo, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi John Mashaka akiwa nchini Marekani.
Hakuna namna ya kuficha hisia za mafanikio ya utendaji wa shirika la upelelezi la Marekani FBI. Limeyaita mafanikio haya makubwa kimataifa kama kuporomoka kwa mtandao mpana wa uhalifu duniani. Kwa ushirikiano wa karibu na shirika la polisi barani Ulaya Europol na vikosi vya Australia, Lithuania, Sweden na Uholanzi, magenge ya uhalifu yalirubuniwa kutumia programu salama ya kutuma ujumbe ambayo kiuhalisi ilikuwa imeundwa na FBI, na mawakala wa upelelezi walifanikiwa kufuatilia mamilioni ya ujumbe kuhusu biashara ya dawa za kulevya, utakatishaji pesa na mauaji ya kupanga. Taarifa zaidi na Zawadi Machibya.
Shehena ya mikebe ya samaki aina ya tuna ikiwasili Ulaya kutoka Ecuador ikiwa na kilo zaidi ya 600 za kokaini iliyofichwa ndani, yote iligunduliwa na vyombo vya usalama. Zaidi, kokaini ikiwa imezungushwa kwa nembo ya Batman, picha yake ikatumwa kwenye simu yake, huku wahalifu wakidhani wako salama, kumbe ilikuwa mtego halisi. Mtego uliibuka jana wakati vyombo vya usalama duniani kote vilipochukua hatua kwa wimbi la kamata kamata dhidi ya makundi mengi ya uhalifu wa kupanga. Wahalifu waliamini kuwa kwa kutumia mfumo unaoitwa Anom, mawasiliano yao yalikuwa salama. Tatizo lilikuwa mtu aliyekuwa amebuni programu hiyo ya mawasiliano alikuwa mtoa siri aliyekuwa akitumiwa na FBI. Walianza kutoa vifaa 50 kwa wahalifu nchini Australia. Watu kama mtu huyu Hakan Ayik, sasa ametoroka, ambaye baadaye aliwashauri wahalifu wengine wautumie bila kujua anasaidia mamlaka. Kwa hiyo inafanyaje kazi? Mfumo ulikuwa ukiendeshwa na FBI na shirikisho la polisi Australia, ambao walifanikiwa kunasa mawasiliano kwenye vifaa 10,000. Ujumbe milioni 20 ulinaswa kwa zaidi ya nchi 90. Taarifa za kina kuhusu biashara za dawa za kulevya, kutakatisha pesa na mauaji ya kupanga zilipatikana. Kimsingi ilikuwa ni mkanda wa kunasa mtandao wa wahalifu kote duniani. Watumiaji wakubwa wa kifaa hiki walikuwa Ujerumani, Uhispania, Serbia na Australia. Kuna baadhi ya uchunguzi unafanyika Uingereza, ingawa kifaa hakikutumika kwa upana wake hapa.
The amount of intelligence.
Kiasi cha taarifa za kijasusi tulichopokea ni kikubwa, kuanzia kukamata dawa za kulevya, silaha na mamilioni ya dola katika aina mbalimbali za sarafu, hadi kukabiliana na vitisho vya maisha zaidi ya 150.
Nchini Australia, watu zaidi ya 200 wamekamatwa. Polisi wanasema taarifa zilisaidia kuzuia shambulio la bunduki kwenye mgahawa. Na Ulaya kulikuwa na ushahidi zaidi uliotokana na mafanikio ya harakati hizi.
For 9 months.
Kwa miezi 9 tumekuwa tukipokea taarifa za kijasusi kutengeneza kesi za uhalifu, na tumekuwa na taarifa ambazo zimetusaidia kuzuia zaidi mauaji ya kupanga 10 ndani ya Sweden.
Harakati hizi zimekuwa pigo kubwa kwa makundi ya uhalifu wa kupanga, si tu kwa sababu ya wahalifu kukamatwa, lakini kwa sababu wahalifu ambao bado haijulikani waliko hawatakuwa na uhakika wa nini au nani wa kumwamini. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa, na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni saa 12:30 Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Kutayarisha na kujaribu mapishi mapya ni muhimu kwa mpishi yoyote yule, lakini kama huwezi kula chakula chako mwenyewe inakuwaje? Loretta Herms ana maradhi ya jenetiki na hii inamaanisha hawezi kuonja au kumeza chakula chochote kile na analazimika kulishwa kwa kupitia mrija. Ana wafuasi wengi katika mtandao wa kijamii wa Instagram ambako anajulikana kama mtu alishwaye chakula kwa mrija. Fatma Abdallah anatuarifu.
The kitchen is my happy place.
Jikoni ni mahali pangu pa furaha, ni kama tiba kwangu.
It's like an outlet, like therapy for me.
Ukipenda sana kitu, hakuna kitakachoharibu hamu hiyo.
When you're so passionate about something, nothing really destroys that.
Loretta Hames alipendelea sana kuwa mpishi alipokuwa mtoto, lakini uhusiano wake na chakula unatatanisha sana. Miaka 6 iliyopita, Loretta aligunduliwa na ugonjwa unaoathiri nasaba na uliathiri vibaya mfumo unaosaga chakula mwilini. Hii inamaanisha kwamba analishwa chakula kwa kutumia mrija.
All of a sudden you get like a little thought in your head thinking, wow, like,
Ghafla una wazo kichwani mwako, lo, Nalishwa kwa kupitia moyo wangu.
heart, like it's just a bizarre, like, and it's quite sad.
Inasajabisha kidogo, inahuzunisha.
But at the same time, I'm always ever so grateful for what it's given back.
Lakini wakati huo huo siku zote nashukuru sana kwa kile ninachopata.
Just, yeah, that's it.
Loretta amekuwa katika safari ya kuhuzunisha kufikia hali aliyonayo kwa sasa. Kwa miaka mingi, madaktari walikosea kutambua ugonjwa unaomsibu. Walifikiria kwamba hilo lilikuwa ni tatizo la kisaikolojia, na Loretta alitengwa kwa mujibu wa sheria ya afya ya Uingereza, mpaka hatimaye mtaalamu mmoja bingwa alipotambua tatizo lake ni la kimwili.
He changed my life. He saved my life, literally. I was in such a bad way, in a very repetitive cycle of being disbelieved, in significant pain, probably the most significant time in my life, one of them.
Alibadilisha maisha yangu hasa. Nilikuwa na hali mbaya sana inayojirudiarudia ya kutoaminiwa katika maumivu makubwa nilionayo.
And I don't know where I'd be if I didn't see him, because I owe my life, basically.
Hiki ndicho kilikuwa chakula hasa cha mwisho ambacho Loretta alikula na familia yake miaka 6 iliyopita.
How do you feel about loving cooking and not being able to eat?
Lakini hisia ziko vipi kuhusu kupenda kupika na kutoweza kula?
Sounds a bit weird, doesn't it? I think because I have been always passionate about cooking, and it's been a dream of mine to pursue more than just a hobby.
Inaonyesha vibaya, nafikiri kwa sababu nimekuwa siku zote na hamu sana ya kupika na imekuwa ndoto yangu zaidi kupika, zaidi ya jambo tu alipendalo mtu.
I just think that's just part of me.
Nafikiri tu hiyo ni sehemu yangu mojawapo.
Anaishi na Loretta nyumba moja ni Ami, mpiga picha ambaye kwa pamoja wamekuwa wakichapisha picha za mapishi ya Loretta katika mtandao wake wa Instagram, ambako Loretta anaonekana analishwa chakula kupitia mrija. Loretta ana wafuasi wengi tu na amekuwa mshawishi mkubwa katika mtandao huo. Sehemu ya mwisho ya kila kikao cha mapishi, Ami ndiye anakionja chakula.
For so long, I had no hope.
Kwa muda mrefu sana sikuwa na matumaini.
So to now get to a point where life has become enjoyable and I'm actually looking forward to what's to come is like huge.
Sasa kufikia nilipofikia, maisha yamekuwa ya kupendeza. Na kwa kweli natarajia kile kitakachokuja ni kikubwa. Naweza tu kuendelea kula.
I could just keep eating for hours now. I need to carry on.
Kutokea kukata tamaa kabisa, Loretta sasa amefanikiwa kuwa mpishi ambaye kamwe hataonja tena chakula. Fatma Abdallah, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika ukurasa wetu wa Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Mkutano wa mataifa yaliyoendelea G7 utaanza nchini Uingereza siku ya Ijumaa na viongozi wa mataifa mbalimbali duniani wakiwemo Rais Joe Biden wa Marekani na Kansela wa Ujerumani Angela Merkel watafanya mikutano ya kukutana ana kwa ana. Majeshi ya Marekani na nchi za Magharibi yanakabiliwa na kitisho kipya nchini Iraq. Vituo vya ndege za kijeshi vya Marekani vimeshambuliwa mara mbili na ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa na Iran zilizopakiwa mabomu. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote lale unono.